Sasa hivi gari inaweza ikakamatwa na LATRA leo, inaandikiwa 250,000. Baada ya siku 2 inakamatwa tena kwa kosa hilo hilo, inaandikiwa 250,000. Mpaka wiki 3 unakusanya nguvu za kwenda kwenye leseni, ina 750,000. Watu wananililia sana, mwenyekiti, tunafanyaje? Kwanza serikali mjiulize, sisi tumetoka kwenye uchaguzi juzi, tumempa kura nyingi Mheshimiwa Rais, ameshinda, lakini mnamleti damu kwamba serikali inasema ina stoko ya mafuta miezi 3. Ndani ya miezi wiki moja na nusu mafuta yakapanda. Yale mafuta yamepanda yakiwa nchini, yalipaswa yale mafuta yapande yakiwa kwenye route ya oda ya miezi 3, yanatoka kule yakija hapa mnabadilisha. Hata andazi huwa zinabadilishwa bei. Lakini sasa nyinyi mnakuwa mlitudanganya sisi wananchi, nchi nzima wanajua. Baadaye mkwezi wa mkurugenzi wa EWURA aliongea na wafanyabiashara wa vituo vya mafuta, kwa maana siku yamepanda mafuta, huyu mwekezaji wa petrol station wa Magu alijuaje kwamba kesho mafuta yanapanda? Wao wana signal za kupigiana simu kwamba kesho tunafanya hivi. Upigaji katika nchi hii unaisha lini? Leo wananchi hao wamekuja kushuhudia kama harusi ambayo leo tunataka tufunge harusi na mwanamume mwingine. Tunataka kutoka kwenye shilingi 600 kwenda kwenye shilingi 800. Kila kilomita 0 hadi 10 800. Hizi gari sio za serikali, na mnakiri kwamba hizi gari sio mali yenu. Mimi mnaingiza mkono kwa nini kwenye mitaji yetu? Kwa maana mimi kama mfanyabiashara wa daladala au basi ni sekta binafsi ambayo inajitegemea kabisa, na serikali tunalipa kodi zote, si kana kwamba sisi tuna diverge kodi, tunalipa zote. Mimi mna kikokotoo maana yake ni nini? Mimi nashindwa kuelewa. Kikokotoo ni lugha ya kitaalamu ya kumpiga bao ambaye sio msomi. Mimi nataka niseme ukweli na sitaki kuchukua muda sasa. Ukitaka kufanya amendment ya sheria, kwa kurudi kwenye sheria sasa, ukitaka kufanya revision au masahihisho ya sheria, lazima yule unayemfanyia revision umpe kitu kinaitwa notice ndani ya 7 days au 14 days, au attention kukujibu au kutokujibu. Kama atashindwa kujibu, wewe unamudu. Lakini nyinyi huku mmekuwa head office, mnatoa maelekezo tu. Sasa hivi daladala kukata leseni imetoka kwenye 45 imeenda kwenye 100,000. Mlituuliza? Mkikataa kuongeza nauli, Mwanza kesho hazimudu gari. Lazima tuambiane ukweli. Tuone sasa nguvu ya serikali na wamiliki. Mimi hata kama mtafungwa ananisubiri kula ananiona. Mimi waga wanikamataji. Kwa maana utaona moshi tu naenda, kumbe binadamu. Lazima tuambiane ukweli.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.